Watazamaji wetu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya leo kupitia Kidodi Podcast, na nikitangaza moja kwa moja kutoka Bellevue, Washington State, nikiwa na furaha nyingi leo kumkaribisha mgeni wangu rasmi, nikiungana naye rasmi akiwa katika jimbo la Georgia katika mji wa Atlanta. Na mgeni wangu huyu rasmi kwa jina anaitwa Diana
Dina.
Dina. Dina. Karibu sana Dina katika Kidodi Podcast kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Nimefarajika sana kuwa nawe hapa kwa siku ya leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya Kidodi Podcast. Na ukweli kwa kuanzia tu nitapenda kujua Dina ni nani? Labda nikitambua kwamba Dina ni mzaliwa kutoka Tanzania, lakini hivi sasa ni mkaazi hapa nchini Marekani. Labda watazamaji wanataka kukujua Dina ni nani? Tafadhali karibu sana kujitambulisha rasmi wewe mwenyewe.
Asante sana, ninafurahi kuwa hapa. Kwa majina naitwa Dina Mwingizi Lagrone. Dina ni mzaliwa wa Tanzania na ni mama wa watoto wawili, na mmoja wa watoto wangu ambaye ni mdogo wa kiume ndio ambaye ana autism.
Nashukuru sana Dina, kwanza kwamba kutambua kwamba wewe ni mzaliwa wa Tanzania, lakini hivi sasa ni mkazi hapa nchini Marekani, ukiwa na watoto wawili hapo katika mji wa Georgia. Na nikianza tu kutaka kutambua zaidi, nikitambua kwamba ni mama na mazungumzo yetu ya leo yanalenga zaidi katika masuala ya autism. Yaani kwa taaluma tunaita autism, lakini kwa Kiswahili tunaita usonji. Labda nieleze kwanza, unafahamu nini kuhusu habari ya autism au usonji?
Kwa jinsi ninavyofahamu, usonji sio ugonjwa, ni condition ambayo mtoto anakuwa nayo ambayo inamuathiri katika mfumo wa fahamu na pia kitabia. Watoto wenye usonji wengi wako socially awkward. Nikichukulia mfano wa mtoto wangu Joseph, yeye toka mwanzo tulimgundua mapema jinsi alivyokuwa na act toka akiwa ana around miezi 6 mpaka mwaka, tulikuwa tumeshajua kwamba kuna kitu hakipo sawa.
Asante. Mtoto wako ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike ambaye ana tatizo la mtoto wa kiume au wa kike?
Ni mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume. Labda tu nikitambua kwamba suala la usonji ni suala ambalo wazazi wengi wanashindwa kuelewa dalili au wanaweza kutambua dalili baada ya kuona mtoto anafanya mambo kidogo kinyume. Labda nikirudi kutoka kwako kabla sijaendelea mbele, wewe ulijua vipi kwamba mtoto wako ana dalili za usonji?
Kama nilivyosema, toka akiwa around na miezi 6 kwenda mwaka, alikuwa kwanza hata ukimuita alikuwa harespond, hana eye contact. Alikuwa anapenda sana kuzunguka, spinning. Yes, alikuwa anaweza kuzunguka hata nusu saa na to 1 hour na asiwe dizzy.
Okay. Baada ya kugundua hilo na wewe ukiwa ni mama na ukiwa ni mke katika nyumba, hatua gani uliochukua ya awali kuweza katika masuala ya hatua ya kiafya kutokana na ugunduzi huo? Ulifanya nini?
So kwa mara ya kwanza tulimshirikisha pediatrician wake. Yeah, akiwa na mwaka pediatrician wake akasema, bado ni mdogo sana, msimcompare na dada yake.
Okay, pediatrician wake alisema bado ni mdogo sana, msimkompee na dada yake.
Ehe.
Kwa nini pediatrician alisema hivyo?
Yes. Bado alikuwa anampa muda, alisema ngoja tusubiri akifika miaka 2, then akiwa bado ana dalili hizi zinaendelea, then atamrefer awe evaluated.
Okay, na baada ya hapo ilichukua miaka mingapi kujua halisi kwamba sasa ana usonji
Akiwa na miaka 2 tulikuwa referred kwenda for evaluation na akawa evaluated na waka diagnosed na autism.
na autism?
Yes.
Okay, na baada hapo autism ikawa inaendelea hadi hivi sasa. Sawa sawa kabisa.
Yeah. Yes.
Sawa sawa kabisa. Na hivi sasa mtoto wako ana miaka mingapi?
Kwa sasa hivi mtoto wangu ana miaka 10.
Na swala la autism bado linaendelea mpaka hivi sasa. Dalili za awali na dalili za miaka 10 zikoje katika swala la autism?
Mwanzoni kabisa alikuwa haongei. Yeah, mwanzoni alikuwa haongei, lakini huku uzuri wa huku, so baada ya kugundulika na usonji akiwa na miaka 3 akatakiwa aanze shule. Kwa hiyo akaanza shule. Baada ya kuanza shule akaanza ABA therapy. Hiyo ni inaitwa applied behavior analysis therapy. Then akaanza speech therapy, akaanza na occupational therapy.
Okay.
Yeah.
Alianza hayo yote na mpaka sasa anaendelea nayo hayo maswala.
Yes.
Asante sana Dina kwa ufupi tu kutokana na hali halisi ya ugonjwa au sio ugonjwa, naweza kusema hili ni swala la tabia.
Yeah.
Labda nitarudi kidogo au kwa kuendeleza katika mpangilio wa masuala yangu siku ya leo. Kwa miaka mingi sasa tangu ugonjwa wa naweza kusema kwamba si ugonjwa, narudia tena, masuala ya usonji ulipogundulikana, tafiti zilifanyika, wanavyosema wataalamu, zilifanyika nchini Ujerumani, na huyu mtaalamu wa pediatrician ambaye aligundua masuala haya alisema kwamba suala hili la usonji linatokana na genetic ya mwanamme, lakini haina uhakika halisi hapa kwa taaluma, hakuna uthibitisho kamili, isipokuwa wanasema wenyewe wataalamu kwamba genetic yake inatokana na mwanamme. Mimi nitapenda kujua kutokana kwamba wewe una mtoto wa usonji na unalea hivi sasa akiwa na miaka 10. Je, utafiti huu unaukubali au utafiti huu bado unauona hauko sahihi kutokana na watafiti walivyoanza huko nyuma? Kwa sababu wanasema ni jinsi hizi ambazo mara nyingi zinatokana na mwanamme. Labda unaweza kuwaeleza watu au watazamaji wetu hapa kwa eneo hilo unalionaje?
I mean, siwezi kusema kwamba hawako sahihi au wako sahihi. We need more research.
Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba tunahitaji utafiti zaidi katika eneo hili.
Yes.
Hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba genetic au genes za hizi zinatokana na mwanamume.
Bado siwezi kukubali kwa utafiti wa mtu mmoja.
Kwa hivyo unahisi kwamba tafiti bado ziendelee.
Yes.
Sawa sawa kabisa. Labda nitarudi tu kidogo katika eneo jengine hapa. Katika suala la kulea mtoto wa usonji, na naamini kwamba hapa Marekani kuna sheria hata katika jimbo lako hapo la Georgia, mji wa Atlanta. Nitapenda kujua tu taratibu za elimu ya mtoto wako katika masuala ya usonji zikoje? Je, wewe ndio unatoa elimu au mtoto wako anapata elimu maalumu hapo ulipo?
au kuna maeneo maalumu ya watoto wa aina hiyo wamepangiwa kwa ajili ya elimu yao kwa sababu ya swala la usonji?
Mtoto wangu mimi tunamlea nyumbani, lakini anaenda shule ya kawaida ila anakuwa kwenye special need class. Na akiwa shuleni wana IEP,
IP ni nini kwa kitaaluma?
Individualized Education Program,
Sawa sawa kabisa.
ambayo iko legally.
Sawa sawa kabisa.
Yes.
Na hiyo anakwenda katika shule maalum.
So, no, shule ya kawaida lakini anakuwa kwenye special need class.
Okay, ambapo klasi hizo au darasa hizo ziko na watoto wa usonji pekee au anakuwa anajumuika na watoto wengine
Wanajumuika na watoto wengine wenye special needs.
ambao hawana usonji lakini wana masuala mengine?
Unaweza ukakuta wenye usonji wako labda wawili watatu, lakini kuna mwingine labda ana another condition.
Sawa sawa kabisa.
Yes.
Labda nikirudi hapo hapo tu katika swala la elimu, tangu mtoto amepelekwa katika masuala ya elimu, je, ufahamu wake unakuwaje katika kupata elimu hiyo, hususan na wewe ukiwa mama, wakati mwingine mtoto anaweza kupewa kazi maalum aje nazo nyumbani. Je, wewe una ufahamu wake unauonaje katika masuala ya kupata elimu, na wewe mwenyewe ukimsaidia nyumbani katika masuala ya kazi zake za elimu?
Watoto wenye usonji wako tofauti tofauti. Kuna wengine hiki wanaweza, kile hawawezi. Kama wa kwangu sasa hivi yuko kwenye, anaweza akajieleza, sio kujieleza as such, anaweza akaniambia nini anahitaji. Kwa hiyo kama anataka kula, anaweza akaniambia I want pizza, I want open door please, ila hawezi kujieleza. Ukimuuliza Joseph, umekula nini leo shuleni, hawezi kujieleza. Na hata kwa darasani, jinsi wanavyowafundisha, wanawafundisha kila mtoto tofauti, kila mtoto ana pace yake ya kujifunza. Wangu anajua numbers, anajua actually anajua kusoma, anajua kuandika. Kwa vitu ambavyo yuko interested into, he is excellent. Lakini kukaa kufanya hesabu sijui moja jumlisha moja sijui 7 toa 5, yeah.
Hilo bado ni tatizo.
Yes. No, he's not interested in math.
Sasa
I am sure if he was interested in it or if he gets interested in it in the future, he will be very good.
okay, kwa kuangalia hapo hapo tu kama ni mzazi, je, unashirikiana haya malezi na baba wa mtoto vile vile katika kuweza kumsaidia masuala ya kielimu, au wewe ni pekee tu ambaye unachukua jukumu hilo kama ni mama?
Ah, tunashirikiana na baba. Yeah.
Unashirikiana na baba?
Yes.
Sawa sawa kabisa. Haya, labda nikiendelea tu nitapenda kujua kuhusu haya masuala ya usonji kwa upande wako, kama ni mama, una changamoto gani ambazo unazipata hususan kwa upande wa malezi ya kila siku ya mtoto wako, ukiachia masuala ya kielimu ambayo unayo? Mtoto anataka awe na watoto wenzake. Labda unaweza kunieleza lolote hapo katika masuala haya ya mtoto mwenye usonji na wewe ukiwa ni mama ambaye bado unaendelea kumlea?
Changamoto zipo. Yeah, nikitolea tu mfano rahisi wa mtoto wangu mimi. Bado vitu vingi namsaidia kwamba lazima nimwamshe asubuhi, nimwandae, nimsaidie kupiga mswaki, nimsaidie kuvaa, hata kuoga, vitu kama hivyo. Yani bado kwa mtoto wa umri wake alitakiwa ameshajua kufanya hivi vitu, lakini kwa sababu ya autism he can't.
Asante sana, asante sana. Tukiendelea na vipindi vyetu hapa katika Kidodi Podcast, nikiwa na mgeni wangu rasmi Dina Mwingizi Lagrone ambaye yuko hewani pamoja nasi hapa. Unaweza kusubscribe, unaweza kutoa comment katika Kidodi Podcast hapo chini, na tunafurahi kusikia comment zenu kama watazamaji wa Kidodi Podcast. Nikiendelea tu, natambua kwamba haki ya kumlinda mtoto mwenye autism au usonji ipo katika maeneo mengi sana. Nitarudi kukuuliza swala hili kwa sababu ni swala muhimu. Je, kama wewe ni mzaliwa wa Tanzania na unaishi hapa Marekani, unaonaje swala la usonji kwa hapa na usonji huko nchini Tanzania? Na natumainia umewahi kuchukua mtoto kwenda naye nyumbani. Je, wanasemaje familia kuhusu swala la usonji kwako? Je, swala hili wanalishirikisha na masuala ya kishirikina au hawalishirikishi katika masuala ya kishirikina? Kwa sababu tunaelewa kwamba katika nchi yetu kuna vitu vingi vinaendana na taaluma na kuna vingine vinaendana na masuala ya kijamii, na kijamii ndani yake kuna masuala kama haya ambayo nimeyaeleza. Naomba kidogo utupe ufafanuzi wako kuhusu eneo hili, kuhusu mtoto mwenye usonji kwako kwa hapa Marekani na kule Tanzania.
So tofauti zipo kubwa sana kwa malezi especially ya mtoto hapa Marekani na nyumbani, kwa sababu sisi huku tunamshukuru Mungu watoto wanapata services, kwamba hakuna shida ya kusema kwamba utashindwa kumpeleka mtoto shule au watamkataa mtoto shule kwa sababu tu ana autism. Hapana. Alafu kuna misaada pia mbalimbali ambayo serikali inatoa kwa watoto wenye autism ambayo inakusaidia mzazi katika kumlipia hata kulipa zile co-pays kwenye therapies. Mfano kama Joseph anapata speech na occupational shuleni, lakini pia anaenda private. So nikiangalia nyumbani, okay, you back? Yeah. Nikiangalia nyumbani watoto wengi wanapelekwa shule, lakini shule wanawashindwa, wanawarudisha nyumbani. Kwa hiyo unakuta mzazi inabidi akae na mtoto nyumbani. Wenye hela wanaweza kuwatafutia private therapist, wakawa wanakuja nyumbani wanasaidia kuwafundisha watoto. Lakini kwa maisha ya nyumbani, wangapi wana hela ya kulipa therapist au mwalimu private kuja nyumbani? Na tukienda kwenye kiimani sasa, let's say mi mtoto wangu nimeshaenda naye nyumbani, sijapata, namshukuru Mungu kwa sababu kuna wenzetu wengine wanapitia I will say kunyanyapaliwa labda vitu kama hivyo, lakini mimi namshukuru Mungu, familia yangu most ya watu ambao niko close nao, marafiki, ndugu, jamaa, they love Joseph. Yeah, na katika imani ya kishirikina sisi kwetu hatuna.
Ni sawa kabisa, lakini kama unavyotambua kwamba hizo ni kanuni au labda ni tafsiri ambazo zipo kwamba Kuna mambo mengine yanaendana na eneo hilo la ushirikina kwamba labda, lakini kutokana kwamba wewe umeolewa hapa na raia wa Marekani ni sawa sawa kabisa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo natumainia kwamba labda kuna tofauti kubwa sana. Labda nitarudi kwa upande wa familia. Unajua mtoto ana familia mbili, ana familia ya mama na ana familia ya baba, na vile vile kila familia ina mambo yake.
Yes.
Nije kwa upande wa familia ya mumeo ambaye ndio mlozaa huyo mtoto mwenye usonji, wanalipokeleaje hili swala kwa upande wao kwa mtoto wa namna hiyo? Na je, umepata changamoto zozote kutoka upande wa mume kuhusiana kwamba una mtoto wa usonji, au wao wamempokeaje mtoto wenu katika familia?
Kwenye familia, nikizungumzia familia upande wa mume wangu, wako okay with him kwa sababu hapa kwanza tunaishi na bibi. So yeah, bibi mama wa mume wangu.
Ah, okay. Na yuko katika masuala ya kutoa mashirikiano mazuri kabisa katika malezi ya mtoto kama ni mjukuu wake, ni sawa sawa kabisa.
Yes. Yes.
Na hakuna changamoto zozote ambazo labda umepata kutoka kwa familia ya mume, hata katika familia yako nyumbani?
Hapana.
Hapana.
Hapana, kwa kweli. Kwenye familia ya mume wangu na hata familia yangu sijakutana na changamoto. Mtoto wangu nimeenda naye nyumbani, wamempokea, wamekaa naye na wamemkubali kama alivyo.
Ni sawa kabisa. Nitakuja na swala jingine hapa ambalo litaendana na mtoto anapotoka nje ya familia, labda kwenda katika maeneo mengine ya kucheza na yeye akiwa ni mtoto mwenye usonji. Labda unaweza kunieleza umepata changamoto gani kutoka kwa jamii hapo ulipo Atlanta au maeneo mengine wanapomtizama mtoto wako akiwa na tabia tofauti na watoto wengine?
Kwa huku sana sana watakuangalia tu in some ways. Some wanaweza akakuuliza, wengine tena anakuja kabisa anakwambia, "Oh, does he have autism?" Na sisi tuko very open na mtoto wetu kwamba yes, ana changamoto ya autism. Yes. Yes, kwa sababu mtoto yuko tofauti, he acts different. Ya Joseph wangu anapenda kucheza mwenyewe. Most of the times he's on a cell phone au kwenye computer, ana Google whatever he's interested into at that time. Yeah, lakini mkitoka labda mmeenda hotelini kula labda kwenye restaurant, yeye anaweza huko kakumbuka kitu chake fulani huko anacheka. Sasa imagine mko kwenye restaurant and sometimes mko kwenye high end restaurant, alafu mtoto ndo kakaa pale anacheka kwa nguvu tu.
Aha, sawa.
Yeah.
Nitakuja katika eneo jingine. Wanasema mpaka hivi sasa katika dunia hii hakuna matibabu ya autism, isipokuwa wanatafuta njia na utafiti bado ukiwa unaendelea.
Yes.
Nitarudi kwako nikuulize na kutaka kujua, je, kuna vifaa vya aina yoyote ambavyo vinatumika kwa ajili ya watoto wenye autism, special needs kama mtoto wako? Wanasema hakuna matibabu, lakini wanavyosema kutokana na taaluma, kuna vifaa wanatumia watoto wa aina hii katika masuala yao mengine ya kila siku. Je, kwa upande wako wewe Mtoto wako anatumia vifaa vya aina gani katika masuala yake akiwa na haya matatizo ya autism?
Sana sana mimi kwa Joseph, kwa sababu wali recommend communication device, psychiatric wake alirecommend hiyo, lakini tulivyoenda kwenye evaluation, kwa sababu mwanangu anaongea japo hawezi kujieleza, lakini anaongea, wakasema hahitaji device ya ile communication device. Kwa Joseph yeye kwa sasa hivi anatumia sometimes weighted jackets au weighted blankets.
Kwa nini anatumia hizo na vifaa vingine hatumii?
Kama nilivyokuambia watoto wenye autism wako tofauti.
Okay. Kwa hivyo daktari yeye
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukakuta huyu anahitaji hiki, huyu hahitaji.
sawa sawa kabisa. Sawa.
Yeah.
Ya, sawa. Labda nitarudi katika eneo jengine, wanavyosema kwamba autism au usonji umegunduliwa huko Ujerumani katika mwaka 1908 au 910, lakini ulipogunduliwa zaidi ulifanyiwa utafiti baina ya watoto wa kike na watoto wa kiume, lakini zaidi ikaonekana wanaopata ni watoto wa kiume. Kwa mtoto wako ambaye unaye wewe hapo hivi sasa ni mtoto wa kiume, je, umewahi wanasema wenyewe wa taaluma kushare experience ya mtoto wako wa kiume na mtu mwingine yenye mtoto wenye usonji wa kike? Kuna tofauti gani ambazo wewe unaziona? Najua unalea mtoto wa kiume, lakini vile vile pengine uko katika organization mbalimbali hapo Atlanta au Georgia kwa ujumla ambazo zinajumuisha watoto wenye usonji. Hebu tupe kidogo maelezo hapa kwa uzoefu ulionao, ikiwa kuna mtu mwingine labda ana mtoto mwenye usonji lakini mtoto wa kike.
Ah, hapo naweza nisiwe naweza kuelezea vizuri kuhusu tofauti zao kwa kweli, kwa sababu hizi nani zao, tabia zao huwa kuna tabia ambazo wanaweza wakafanana na kuna tabia ambazo ziko tofauti. Yeah, lakini
Hem, tueleze moja tu ambayo labda ya upande wa mtoto wa kike, labda wewe pengine labda upo hapo unashiriki katika organization zenye watoto wenye usonji, lakini kuna watoto wengine. Hebu tueleze tabia moja tofauti baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume mwenye usonji.
I say I really can't pinpoint. Yeah. Kwa sababu unaweza ukakuta, let's say mfano, unaweza darasani labda kwa kina Joseph kuna mtoto wa kike ambaye akiwa ana tantrums anarusha vitu, lakini hiyo tabia anaweza akaja kupata mtoto mwingine wa kiume, japo mi Joseph wangu hana hiyo, lakini inawezekana kuna mtoto mwingine wa kiume pia akiwa amekasirika anarusha vitu.
Sawa sawa kabisa. Ni eneo moja tu la kurusha vitu, lakini labda kuna maeneo mengine mtoto usonji anaweza akampiga mtoto mwingine au na yeye akapigwa na yeye akareact vipi?
Ah, no, sio eneo moja. Yes, wako. Wako ambao wako hivyo violent, wako ambao mpaka wanavalishwa helmet kwa sababu wanajigonga ukutani. Wako ambao lazima wawe na mtu all the time kwa sababu anaweza akapiga watoto wengine. Yeah,
Na kwa upande wako wewe, labda umepata aina ya changamoto zozote au kesi za aina yoyote, kama mtoto wako labda amepiga mtu darasani au labda umeletewa maelezo, na kama kuna kesi kama hizo zinatokea kwenye mtoto mwenye usonji, skuli inachukuliaje swala hilo? Kama we ni mzazi, hawawezi kufanya adhabu ya aina yoyote kwa mtoto au kwa sababu ya matatizo ambayo yapo ya usonji?
Mi kwa mtoto wangu kwa kweli sijakutana na kesi yoyote ya namna hiyo, na hata ile kusema labda, uzuri ni kwamba walimu wako, unakuta darasa lina watoto labda maximum 7 na lina walimu mpaka watatu, na ikiwa kwamba kuna mtoto ambaye anahitaji more accommodation, anakuwa na mtu mwingine all the time. Kwa hiyo hata cases za kusema kwamba mtoto kapigwa sijawahi kupata, lakini ikitokea mfano, lazima mzazi ambaye mtoto amempiga mwenzie na mzazi ambaye mtoto amepigwa mnapewa taarifa. Na kwenye kuhusu mambo ya disciplining them, kwa sababu sijawahi kukutana na situation ya namna hiyo, sina uhakika how do they go around it.
Asante sana Dina kwa ufafanuzi wako. Nikiendelea na masuala yangu mengine, natambua kwamba mtoto wako ana miaka 10 hivi sasa, na wenyewe wataalamu wanasema wako watoto wenye usonji ambao wanafika level kubwa sana ya maisha. Nini matarajio ya mtoto wako wewe kwa hivi sasa, hapo baadaye? Unaweza kuwaeleza watazamaji una matarajio gani? Unahisi mtoto wako anaweza kuwa katika watoto ambao wana usonji lakini wanaweza kuwa wa manufaa ya familia au jamii kwa ujumla wake?
Kwa jinsi ninavyomuona Joseph, yes. Unajua mtoto wangu mfano kama kwenye alikuwa anapenda sana logos. Kwa hiyo alikuwa anaweza kukuchorea logo yoyote ya gari yoyote, kumwambia Joseph nichoree hapo Audi, atachora. Mercedes Benz atachora, magari tofauti tofauti. Kuna kipindi alikuwa anapenda logo za kwenye TV na nini, na anazichora to perfection.
Kwa hivyo una matarajio mazuri ya baadaye mtoto atapokuwa mkubwa zaidi kwamba swala la usonji litakuwa si tatizo katika maisha yake.
Yeah, yes. I'm staying positive on it. Japo bado hajajua, hawezi kuanalyze moja jumlisha moja ni mbili, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya katika level kubwa kuliko mtoto wa umri wake.
Sawa sawa kabisa. Anafanya vitu tofauti na vikubwa kutokana na watoto wengine. Ni swala la kuliangalia hilo na kulipima kwamba labda kuna matarajio mema huko mbele baadaye katika maisha yake. Ndio tunachokiomba hicho, kwa sababu sheria hatuwezi kuwatenga watoto wa namna hii katika jamii. Lazima tuwape fursa na tuwatunze na tuwape sheria na sheria ziwatunze. Nikiendelea zaidi na mazungumzo yetu hapa, nitarudi katika eneo jengine katika jamii yetu hapa Marekani. Tuna jamii ya Kitanzania hapa ambayo ipo inaishi na natumainia na wewe ni mmojawapo hapo Atlanta. Nitapenda kujua tu jamii yetu ya hii ya Kitanzania tangu kufahamu kwamba wewe una mtoto wa usonji, wanalichukuliaje hili swala lako wewe binafsi kama ni Watanzania?
So, I mean, kwa hapa Georgia mimi siko kwenye community kwa sababu nilikuwa naishi Tallahassee na kule ndio nimezoea kama nyumbani. Tallahassee, Florida. Yes. Kwa hiyo kule ndio nimezoea kama nyumbani, na Joseph wanamchukulia kama alivyo tu, hawamtengi. Lakini hata kwa hapa Atlanta watu ambao nimekutana nao kwa kweli wanamchukulia mtoto wangu kama alivyo, wanamkaribisha kama alivyo. Na anaenda akiingia nyumbani kwa mtu atazunguka nyumba nzima, atachagua spoti yake moja, kama ni kwenye chumba kimoja, atakaa huko, he's fine.
Na hata hilo unalolisema hivi sasa kwamba ataingia katika nyumba ya mtu na atakaa sehemu ya peke yake na atakuwa anacheza peke yake pengine na hawezi kucheza na mtu mwingine yoyote.
Mara nyingi ndivyo anavyofanya, hata tukienda labda kwenye birthday parties. Uzuri ni kwamba mimi tuko very upfront. Mtu anatualika, tunamwambia kabisa tuna mtoto ana autism, Na tabia zake akiingia ndani ya nyumba ya mtu ni hizi. Are you going to be comfortable if he goes in one of your rooms and just sit in there? And most of my friends, they are very fine with him doing that.
Asante sana. Na hujawahi kupata tatizo lolote tangu kuwa naye katika kwenda katika maeneo yote hayo.
Namshukuru Mungu.
Nitarudi nikitambua kwamba pia una mtoto mwingine wa kike, ni mama watoto wawili. Je, huyu mtoto mwingine analichukuliaje swala la kaka yake kuwa na maswala ya usonji? Je, umepata maswala aina yoyote kutoka mtoto wa kike kwamba kwa nini yeye ana usonji, yeye hana?
Changamoto sana sana I will say ni yule mtoto wa kike sometimes anaona kama tunampa attention kubwa sana Joseph kuliko yeye.
Na anapoona hilo yeye anafikiria nini katika mawazo yake? Hatambui kwamba huyu ana mahitajio maalum ambayo labda anatakiwa apewe zaidi? Je, mnampa elimu huyo mtoto wa kike kuelewa kwamba huyu ana mahitajio maalum kutokana na kitu fulani ambacho anacho kitabia?
Tunajitahidi kumwelimisha kwamba sikiliza, kaka yako yuko tofauti kidogo, kwa hiyo ndio maana unaona hata namsaidia vitu vingi namfanyia. Yes.
Sawa. Nina sababu maalum kwa nini nimekuuliza hivi, kwa sababu watoto wote wanahitaji malezi, na mmoja akiona anapewa malezi zaidi kidogo kuna tofauti hapo ya mama na baba.
Aha.
Nitarudi katika eneo la baba wa mtoto. Baba wa mtoto ni mtu muhimu vile vile katika malezi ya mtoto.
Yes.
Yeye amelipokelea vipi swala hili la mtoto mwenye usonji kama ni baba?
Toka mwanzo alilipokea na amelikubali na tuko bega kwa bega kuhakikisha Joseph anajifunza. Tofauti kidogo iliyopo kidogo, mimi ndio niko so strict katika kufundisha.
Ina maana yeye hayuko strict katika kufundisha?
Sio kwamba hayuko strict. Let me give you an example.
Ndio.
So wakati Joseph yuko bado na miaka 3, waligundua shuleni kwamba anaweza kusoma, wakamtengenezea flashcards zenye maneno ili kumfanya atamke yale maneno. Lakini this boy was very stubborn. Sasa mimi akija kwangu anataka maziwa, nachukua flashcard namwambia soma. Akigoma simpi maziwa. Atagoma hivyo. Akiona mimi simpi ataenda kwa babake. Baba akimuona analia anampa maziwa au bibi. Sasa ilibidi tukae chini tuambiane kabisa, akija kwako mrudishe tena kwangu. Kwa hiyo akija kwangu soma. Atagoma, atagoma, lakini njaa ikizidi atasoma. Milk. Ah, okay Joseph, you want some milk? Okay, let's go get some milk. So slowly ika build his vocabulary, ikawa inamfanya aweze kuongea, kuomba.
Sawa kabisa. Ni mfumo mzuri mlioutengeneza huo baina ya baba na mama katika kuleta uwiano wanavyosema wa kulea mtoto katika pande zote mbili. Hapo tunaita wenyewe wanaita ile commanding ya mama na commanding ya baba. Mtoto anapotaka mahitaji yake, kama alivyosema, mtoto lazima awe na malezi ya wazee wawili, na hiyo naweza kuisema kwa watazamaji wetu ambao watakuwa wanatusikiliza hapa, watakuwa wamejifunza kidogo kutoka kwako jinsi ya kulea mtoto mwenye usonji. Nikirudi tena na nikitaka kutambua kwamba walio wengi hivi sasa katika dunia hii au katika jamii zetu wanashindwa kutofautisha mtoto mwenye usonji na mtoto mwenye akili taharia.
Nafikiri nikisema akili taharia unafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Yeah.
Yeah. Kwa wewe binafsi unalionaje baina ya eneo hili mbili, mwenye usonji na akili taharia?
Au ukizungumzia akili wale wenye Down syndrome. Okay. Tofauti ipo. Watoto wenye Down syndrome wana look, wana certain look ambayo watoto almost wote wenye Down syndrome wana zile facial features ambazo ni recognizable, lakini watoto wenye autism hawana hiyo, hawana look ya kusema kwamba ukimuona mtoto utagundua huyu ana autism. Mi wa kwangu kuna muda akiwa ametulia huwezi kujua kama ana autism mpaka ukae naye ukaanza kuona jinsi anavyocheza labda, ndio unaanza kuona kwamba mtoto huyu atakuwa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo ndo tofauti kubwa ambayo mimi naiona kwenye tofauti kati ya watoto wenye Down syndrome na watoto wenye autism. Watoto wengi wenye autism unaweza hata usigundue mpaka ukae naye kwa muda ndio unagundua kwamba okay, kuna kitu hakiko sawa.
Sasa tukiendelea na mazungumzo yetu na tunakaribia katika hatua za mwisho. Wewe ni mama ambaye una mtoto mwenye usonji kwa hivi sasa, na walio wengi bado hawajaelewa ufahamu wa eneo hili la usonji. Labda nitapenda kujua kutoka kwako, nini maoni yako kwa wakina mama ambao bado hawajaweza kuwa na watoto wa aina hii au familia ambazo hazina watoto wa aina hii? Nini ushauri wako ambao utaweza kuutoa kutokana kwamba hivi sasa unaendelea na eneo hili la kulea mtoto mwenye usonji, wale ambao bado hawajapata watoto na wale ambao wanatarajia pengine kuwa na familia hapo baadaye watakuja kupata mtoto wa aina hii? Nini maoni yako?
I will say kwamba siombei mtu yani mtu yeyote apate mtoto mwenye matatizo, lakini ikitokea umepata, kwanza kwa ambao hawana watoto, wakikutana na watoto ambao wana changamoto kama watoto wetu, wasiwaangalie in a different way, like we mama labda unamdekeza sana mtoto wako labda kila mtu anakuja na opinion yake. Hujazaa bado, so you never know, na we unaweza ukapata mtoto kama wa kwangu. Na kwa wazazi ambao tayari wana watoto wenye autism, ningependa tu kuwashauri, kubali. Denial mara nyingi inamchelewesha mtoto kupata huduma anazohitaji na pia inamuumiza zaidi mtoto. Mtoto ni wako, so hizi dalili utaziona tu mapema kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Mtoto mpaka anafikisha miaka 2 hajaongea, yani hajasema, hajawahi kusema neno lolote. Kuna vidalili ambavyo utaviona ambavyo hata wewe mwenyewe utakuwa tu kwamba kuna kitu hakiko sawa. Tafuta wataalamu, watamuevaluate mtoto. Tatizo likigundulika mapema, ni rahisi kumsaidia mtoto. Yeah.
Nakushukuru sana kwa kuweza kutoa ushauri wako kama ni mama ambaye hivi sasa unakabiliwa na jukumu hilo la kulea mtoto ambaye hivi sasa na miaka 10 katika hali ya usonji. Nikimalizia, mpaka hivi sasa taasisi za utafiti wa masuala haya ya watoto wenye usonji hawajaweza kuwa na dawa kamili.
kwa sababu usonji ni tabia, sio maradhi.
Yeah.
Unahisi kwa maoni yako ya kumalizia kipindi chetu cha leo, unaziambiaje jumuiya au taasisi za utafiti wa masuala ya afya kwamba je, tunahitaji kuwa na dawa halisi ya matatizo ya watoto wenye usonji au wenye tabia za usonji?
We will be happy kukiwa na dawa, lakini mpaka sasa hivi hakuna dawa. Dawa wanazowapa sana sana kwa wale watoto ambao wako very aggressive ni zile za kuwafanya wa calm down. Lakini kusema kwamba kuna dawa ya kuweza kuponya na kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna dawa, tunaomba tu waendelee na research na sisi tunaendelea na kukomaa na therapies.
Sawa sawa kabisa. Naendelea na kupambana na therapy.
Yes.
Nitakuwa na swala dogo la mwisho katika kufunga kipindi chetu. Kama wewe ni Mtanzania, una maoni gani kwa kule Tanzania kuhusu eneo la usonji kwa watoto wenye usonji na wazee wenye watoto wenye usonji, na taifa letu la Tanzania kuchukua hatua gani za kuwalinda watoto wenye usonji?
Unajua usonji ni wide sana na nafikiri kwa sasa hivi kwa Tanzania ina affect familia nyingi sana, imegusa familia nyingi sana. Labda kama tungeweza kuiomba serikali iingilie kati kuangalia jinsi gani wanaweza wakawasaidia hawa watoto waweze kupata elimu, na nikimaanisha elimu ya shuleni, kama inawezekana kuwawekea special need classes kama ambavyo watoto labda wenye ambao hawaoni au watoto wenye Down syndrome ambavyo wana madarasa, na wakwetu wawe included. Na kingine maybe kujaribu kujenga centers ambazo zitakuwa affordable, kwa sababu kwa sasa hivi naona vituo vingi, vituo vipo, sio vingi sana, lakini vipo, lakini gharama zake ni kubwa kwa Mtanzania wa maisha ya kawaida.
Asante. Kwa hiyo, kwa ushauri wako unahisi kwamba serikali itunge sheria maalum kama walivyotungiwa watoto wengine. Pengine labda kule Tanzania hivi sasa hakuna sheria iliyotungwa maalum kwa ajili ya watoto wenye usonji. Unatoa ushauri kwamba serikali itunge sheria, iweke utaratibu wa kuwalinda watoto wa namna hii. Ni sawa sawa katika kutoa maoni yako?
Yes, kama kuna uwezekano wa kuwa na sheria ambazo zitawalinda watoto hata mashuleni wawe na kama hii sisi tuna IEP. IEP inafafanua mtoto ana tatizo gani na anahitaji, yani tunakaa chini tunapanga kabisa, tuna mpango kabisa kwamba mtoto ana matatizo kwenye 1 2 3, tuna set goals na tunakutana once every year kuevaluate, na ikiwa labda katikati ya mwaka au robo mwaka imeonekana kwamba mtoto hizi goals ameshaziweza, tunaitisha IEP nyingine hata katikati ya mwaka. You can call IEP meeting anytime. Tunaitisha kikao, tuna set goals mpya kwa sababu zile si ameziweza, tuna set goals mpya. Hata tukiwa tuna taratibu za namna hii zitasaidia.
Asante sana kwa ushauri wako. Watanzania wamekusikia kwamba hayo ndo maoni yako, na unapenda haya maoni yako vile vile yatizamwe ili wale watoto wenye usonji na wazee wao wawe na nafasi, kwa sababu bado ni tatizo kubwa sana kwa taifa letu, na sio taifa letu la Tanzania tu. Tatizo la usonji limekuwa ni wanasema ni tatizo la dunia hivi sasa, kwa sababu kuna nchi nyingi sana watoto hawa wanashindwa kupata huduma za aina zote ambazo wewe mtoto wako anazipata hapa nchini Marekani kutokana na taratibu zilizokuwepo.
Yes. Yes.
Asante sana Dina kwa kuweza kuungana nami. Nimefarajika sana kupata ufafanuzi wako na maelezo yako ya kuhusu mambo ya usonji, na tutaendelea kukutana tena katika vipindi vingine, lakini leo umekuwa na mengi mazuri umetueleza hapa. Nakushukuru sana kwa kuchukua nafasi yako kuungana nami katika kuweza kutoa maelezo kamili ya hali ya swala la usonji. Nini neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu?
Asante sana. Napenda kuwashukuru sana kwa kutusikiliza siku ya leo. Mazuri yenye faida naomba wayachukue.
Watazamaji watayachukua mengi kutoka kwako.
Tunaendelea kuwasaidia watoto wetu wenye autism.
Asante sana watazamaji, natumainia wamesikia na mimi nikiwa mtangazaji nimesikia. Asante sana kwa kuungana nami hapa Bellevue, Washington, na wewe ukiwa hapo Atlanta. Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vingine vya Kidodi Podcast. Asante sana Dina, shukran.